Kamfunga nani wewe? Kamfunga nani?
FAR Rabat,
Kamfunga nani bana wewe?
vigogo wa Morocco, Mwarabu.
Kamfunga nani? Kamfunga nani? Kamfunga nani bana?
Yule sio mpinzani mgumu.
Kamfunga nani bana wewe? Kamfunga nani? Ha?
Wenyewe wanasema ukifika Morocco pale bila kumtaja FAR Rabat,
We, huyu Petro ni hatari kaka. Huyu Petro ana balaa zito. Inawezekana sio timu, unajua sisi tunachanganya ubora na umaarufu. Inawezekana Petro sio timu maarufu, kama ilivyo Stade Malien sio timu maarufu, kama ilivyokuwa Stellenbosch sio timu maarufu msimu uliopita. Lakini unapokuja kwenye kiwanja unapata upinzani mgumu. Huyu Petro de Luanda ni timu ngumu kweli kweli. Ni timu ambayo imetengenezwa, unaiona kabisa ugumu wake wa kiufundi. Pamoja na ugumu wake wote huo, lakini Simba tumefanikiwa kutoboa ngome yao na kufika golini kwao zaidi ya mara tatu, tunakosa wenyewe. Ni mpinzani mgumu, huwezi kumlinganisha na mpinzani yeyote katika hatua hii ya group stage, hasa ukizungumzia makundi mengine.
Unawaambia nini wana Simba ambao wanaonekana kumkatia tamaa kocha wakisema kwa nini anapenda kuanza na bila mshambuliaji sasa kipindi cha kwanza,
Hilo siwezi kumjibia kwa nini anaanza bila mshambuliaji.
kwa maana mashabiki?
Yeah. Lakini ukifanya overall analysis, kipindi cha kwanza ambacho tumecheza bila mshambuliaji asilia, tumekosa nafasi mbili za wazi kabisa. Ile moja ilikuwa Morris anaweka tu pochi lile, mambo ya mipango ya Mungu tena ikalanginja ikatoka. Kwa hiyo hakukuwa na mshambuliaji asilia, lakini nafasi zimetengenezwa na watu, na unaweza kusema labda sasa pale angekuwa mshambuliaji asilia angefunga, lakini yote hayo ni ange. Mwalimu anaweza akajibia zaidi kwa nini yeye anapendelea mfumo huo. Mimi ninachoweza kuwaambia wanasimba, tuwe wapole, tusijichanganye kwa sababu tuna mechi nyingine wiki inayokuja. Kwa hiyo tukikubali sasa hivi kuanza kujichanganya na kuchambua kwa nini ameanza na huyu au kuanza na yule, tutaanza kupiga miluzi mingi, tutampoteza mbwa. Kwa hiyo tuwe pole, tuwe watulivu, tumwache mwalimu. Mwalimu zuri na yeye anafanya postmortem yake, ataangalia je, alivyoanza na bila mshambuliaji, alivyoingia mshambuliaji mmoja, alivyoingia mshambuliaji wa pili, tukawa na double striker, ataangalia utofauti wake uko wapi.